Leo asubuhi na mapema kuna video ambayo imesambaa ikimwonyesha mchezaji wa Young Africans Benard Morrison akishuka airport, akitoka katika mlango huu na kuwa bize zaidi, yupo kwenye kasi ya ajabu ili kuwahi kambini. Na hivi karibuni kumekuwa na tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha mchezaji huyu kuwa ameshaondoka katika klabu ya Young Africans, na aliomba likizo kwa taarifa ambayo ilitoka kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia ambayo yalikuwa yanamkabili. Kwa hiyo aliomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kuyakabili matatizo hayo nyumbani kwake, matatizo ya kifamilia. Lakini imechukua muda mrefu sana tangu Benard Morrison aondoke hapa nchini Tanzania, na hii sababu ya dirisha dogo kufungwa na Benard Morrison kutokuonekana katika mazoezi ilisababisha kuzua mjadala mkubwa kwamba Benard Morrison ameachana kimya kimya na klabu ya Young Africans. Lakini pia kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea za chini kwamba Benard Morrison sababu za kukaa nje huko kabla ya kurejea hapa Tanzania, alikuwa ana madai, anawadai Young Africans baadhi ya pesa kuhusiana na usajili wake ambao alitoka Simba Sports Club na kuja katika klabu ya Young Africans hivi tena. Lakini Benard Morrison ameweza kurejea hapa Tanzania, na video hiyo ambayo inaonyeshwa hapo ni wazi kabisa kwamba ameshatua, na hiyo ni airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam ikimuonyesha Benard Morrison. Na video hii imenaswa tu na wadaku kwa ajili ya kuonyesha kwamba tayari Benard Morrison ameshatua nchini Tanzania. Benard Morrison amekuwa akiingia midomoni kwa watu kuonekana ana utovu wa nidhamu, kuto kurejea kambini, na hii inatokana na kauli ya kocha Nasreddine Nabi ambayo alizungumza kwamba kwa sasa haangalii jina la mchezaji wala haangalii namba ya mchezaji mgongoni, anachoangalia ni uwezo wa mchezaji, ndiye ambaye atampa nafasi. Mchezaji ambaye atakuwa hana nidhamu katika kikosi chake basi hataweza kumpa nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo wowote ule. Lakini taarifa hizo zimesambaa sana, na hii ni kutokana na mchezaji huyu Benard Morrison kuwa na kesi za kujirudia rudia za utovu wa nidhamu alivyokuwa Young Africans, vile vile hata alivyoondoka akaenda Simba Sports Club, vile alivyotoka pia Simba Sports Club na kurejea Young Africans, alirejea kwa taarifa hizo hizo pia kwamba hana nidhamu. Lakini Benard Morrison hivi sasa ameweza kurejea Tanzania kama video ambavyo inaonyesha hapo, na yuko busy kabisa, anawahi kambini. Maoni yako ni yapi juu ya Benard Morrison kurejea Tanzania na kufuta zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba ameshaondoka katika klabu ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Asante